Zangu na wazee wangu, Mtume angeweza akanyanyua mikono akamwambia, ya Allah, kama uliponipeleka Israi na Miraj, na leo nipeleke Madina. Lakini akafanya sababu za kibinadamu zote. Ni fundisho gani tunalolipata katika hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni fundisho la kuambiwa sisi, haitoshi sisi kunyanyua mikono kusema Mwenyezi Mungu atunusuru. Naam, yataka tuseme Mwenyezi Mungu atunusuru, lakini pamoja na kufanya sababu ya kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, ukinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru na atathibitisha nyayo zenu. Sasa tizama ile kharita ya hijra, wataalamu wa strategies wa kileo wasema hakuna mbinu iliyotumika pale zaidi ya kwamba kuna wahi wa Mwenyezi Mungu wa kumpa maongozo mtume wake namna gani atafanya hijra pasina Makureishi kuweza kumfikia. Angalia wakati aliochagua kwenda kumweleza Siddiq radhiyallahu anhu wa arda kwamba amepewa idhini na Allah ya kugura, ameenda mchana kabisa. Na ninyi nyote mwajua jua la Makka mchana, watu wote kila mmoja huwa amejificha ili isionekane ile movement yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kutoka nyumbani kwake kwenda kwa Abu Bakar, kwa sababu ile habari ikijitokeza tu Makureishi watamfanyia hila asiweze kugura. Na akifika pale agota mlango, aambia Siddiq, ondosha walioko, aambia hakuna nyumbani ila familia yangu tu. Akiingia anamwambia nimepewa idhini na Allah subhanahu wa ta'ala ya kugura, kwa sababu nabii yoyote anapoteremshiwa wahi pahali popote haruhusiwi kuondoka sehemu ile ila kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Bakar akamwambia, as-suhba ya Rasulullah, nitasuhubiana na wewe. Mtume akamwambia naam. Kisha kule nyumbani akamweka Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alale kwenye kitanda chake kwa masala mawili. Kwanza, makufari Quraishi wakitizama watamwona mtume amelala kwa sababu amejifunika nguo ya mtume. Pili, awaregeshee Makureishi amana zao, pamoja na kumpinga kwao, amana zao ziko kwa mtume, kwa sababu mtume walikuwa wao wenyewe walikuwa wakimuita as-sadiqu al-amin, kweli mwaminifu. Kwa hivyo Ali amewekwa, Amiri al-Mu'minin amewekwa pale kwa mambo mawili: taktia, kufinika ile hali, na kuregesha zile hukuki kwa wenyewe. Tayib, huku yatakaozungumzwa na Makureishi, njama zitakazopangwa, nani atawafikishia habari kwenye ghari Thawr? Abdullah ibn Abi Bakr ibn Siddiq abaki kwenye mabaraza ya Makureishi, istikhbarat, intelligence, achukue habari zinazozungumzwa usiku, ende akawafikishie, kumepangwa haya na haya na yale. Allahu akbar. Kisha si hapo tu, kule katika ghar watahitaji chakula. Asma binti Abi Bakr aende akawapelekee chakula. Msichana akionekana atembea, aenda na kurudi, Hakuna mtu atatia fikra kwamba yule yuenda wapi, kwa sababu ni desturi ya wasichana wa Maka kutoka kwenda kutafuta mahitajio ya majumbani kama ni kuni na kadhalika. Kwa hiyo kutakuwa hamna shaka matembezi yake, lakini wakitembea kutatokea athari, kutakuwa kuna nyayo za watu. Abdullahi amekwenda, Asma amekwenda, kutakuwa na athari njiani. Amir ibn Fuhair aje na mbuzi awapitishie pale, awakamie maziwa awape, na aondoshe zile athari, ili asijulikane kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko kwenye ghari Athawr. Allahu akbar. Yeye na Abu Bakar njia watakaoipita hawaijui. Abdullah ibn Uraiqit ni dalili, mtu mwaminifu mwenye kuficha siri. Yeye kazi yake ni kuwapelekea watapokuwa siku ya kuondoka pale, aende na wale wanyama wapande na waondoke. Angalie zile asbabi insania alozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni darsa kwetu sisi ummata Muhammad, kwamba msingojee nusra kuja kwenu nyinyi pasina nyinyi kufanya sababu ya kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ile njia walioipita sio ile njia ya kawaida, waenda njia ya chini ambao haikuzoeleka watu kupita njia ile. Ikhwatal iman, tukisoma sira ya Bwana Mtume kwa kuangalia durus amalia, tutaweza kuleta mabadiliko katika mujtamai wetu. Akhdhi bil asbab, tutukueni zile sababu. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya sababu zote za kibinadamu ili sisi tuweze kufaidika na hijra yake salawatullahi wasalamu alayhi. Huku Makuraishi walipokwenda mpaka wakafika kwenye ghar, wakasema Muhammadun hahuna, Muhammad yuko hapa, lakinahu saharana, ameturoga, hatuwezi kumuona. Abu Bakar amwambia, ya Rasulullah, lau ahad, lau mmoja wao nadhara ila qadamai, atachizama nyayo zake, la raana, angetuona. Mtume si aliyojibu, jawabu lilitoka sab'u samawat kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Usihuzunike ya Siddiq, hawezi kutuona kwa sababu Allah yuko pamoja na sisi. Tujiulizeni masuala. Je, tunao istishar adhamatullahi subhanahu wa ta'ala katika nafsi zetu ili Allah awe pamoja na sisi? Akagura Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akafika Madina, na alipofika Madina, jambo la kwanza alolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujenga msikiti wake ambao leo university za ulimwengu mzima za usoma msikiti huu ulileta maajabu kiasi gani katika dunia. University zote katika dunia za usoma msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mfupi, mabadiliko yaliyopatikana kutoka kwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile risala ya alamia, risala ya rahma. Vipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Alieneza kupitia msikiti wake salawatullahi wasalamu alayhi. Akha baina al-Aus wal Khazraj, akafunga milango ya fitna baina ya Aus na Khazraj. Kisha wa akha baina al-muhajirina wal ansar, muhajirina na ansari nao akawafanya wawe kitu kimoja. Allahu akbar. Almasjid yajma wala yufarriq, msikiti ni pahali pa kuwakusanya watu, kuwa na i'tisam bihablillahi subhanahu wa ta'ala, sipo pahali pa kuleta furqa na mipasuko. Ma'al asafi shadid, tupo katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao ilivyothubutu katika Sahihi Muslim kwamba mwenye kufunga Tasua na Ashura, ima yawman qabla au yawman ba'da, baadhi ya ulamai wakasema ukiweza kuzifunga zote tatu kutoka 9 na 10 na 11, pia ukaongezea na Alhamisi, Jumatatu na Alhamisi na Ayyamul Bayt, kwa sababu kufunga katika masiku haya ni bora baada ya saumu ya Ramadhani. Na mwenye kufunga katika Tasua na Ashura, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ajiri yake ni msamaha wa mwaka uliopita, yani zalati zote utasamehewa kwa wewe kufunga Tasua na Ashura. Angalia rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi wanadamu. Yani wewe ufunge siku mbili upate msamaha wa mwaka mzima uliopita. Na yule mwenye akili na mwenye himma anaweza kufunga zaidi ya siku mbili. Utasema siku zenyewe ni mbili, utawezaje kuzifunga zaidi ya siku mbili? Man aftara saiman, yule mwenye kufuturisha aliyefunga ana ajiri ya yule aliyefunga pasina kupungua yule aliyefunga malipo yake yoyote. Sasa badala ya kupata ajiri ya siku mbili, idadi ya utakaoweza kuwafuturisha utapata ajiri zao. Ya Allah, angalia rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wasia, na hayo ndiyo mambo ambayo yataka sisi tushindane katika mambo ya khairi. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika mambo ya khairi yataka watu washindane kwenye khairi ili kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dunya daru mamar, dunia ni pahali pa mapito. Wa akhira daru qarar, na akhira ndipo pahali pa kupata utulivu mwanadamu. Lakini utulivu ule huwezi kupata ila kwa maandalizi ya kushikamana na hadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote. Usiseme kwamba hii ni sunna tu. Ni sunna ya nani? Ni sunna alofundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sote tutie tuwe na azima ya kufunga siku ya Jumatano na Alhamis, na ule atakayeweza na Ijumaa, kwa sababu takhsisi ya Ijumaa peke yake kwa somo ndio makosa. Lakini Mtume alimuuliza yule aliyomwambia siku ya Ijumaa amefunga, amwambia asumta yawman qabla au atasumu yawman ba'da, kuonesha kwamba ukiwa umeshafunga Alhamisi na Ijumaa unaweza ukafunga. Arjahi aqwali ahli alilm kwamba ukiweza kufunga siku zote tatu ni bora zaidi, kwa sababu ya kuongeza fadhila ya kufanya ibada katika masiku haya. Ikhwatal iman, tukihimizana Khairi kama hii, wale ambao watafanya khairi ile wote wewe utapata ajira. Na alhamdulillah, leo hakuna mtu ambaye aweza kusema kwamba mimi sina mbinu ya kufikisha risala ya Uislamu kwa mtu mwingine. Sababu Mwenyezi Mungu ametupa wasila za kufanyia da'wa na kukumbushana mambo mazuri kwa dakika moja tu, kwa meseji moja tu. Hata ukiweka kwenye steta yako itawafikia mamia ya watu ambao wanakufuata. Zote huko ni ajiri utapata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuwe na tanafus katika kufanya khairi, na tusisahau kwamba durusi tunazozitizama kwenye hijra iwe ni sababu ya sisi kufungua safha pia katika maisha yetu ya kugura maasiya na kujitahidi katika taa na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah ghafiri dhanb wa qabili at-tawb shadid al-iqab dhi at-tawl la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik salawatullahi wassalamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man iktafa athara ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Wa ba'du, tukisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi kwenye hijra yake na sira yake yote Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tukawa tuna mafungamano na kusoma sira yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndipo pale tutapoweza kuipata ile taswira ya maisha ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alivyoishi katika hii dunia. Na tumeambiwa kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwa nasi ya Qur'ani, walakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo chema kwetu sisi ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasa katika ulimwengu huu ambapo upuzi na mambo ambayo hayana maana watu wanayashabikia sana. Ni muhimu sana Muislamu awe na alaka ya kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za Bwana Mtume na sira ya Mtume na sira ya masahaba wake Abu Bakari na Umar na Uthmana na Ali, wale khulafa rashidin, kuwasoma sira zao na wema waliotangulia ili tujifananishe na wao. Tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha birrijali falahu, jifananisheni hata ikiwa hamwezi kuwafikia ile daraja zao. Tashabbahu in lam takunu mithlahum, ingawa hatuwezi kuwafikia, lakini twatakana tufanye bidii tusome sira yao na tufuate nyayo zao. Inna tashabbuha birrijali falahu, kujifananisha na watu ambao wametajwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'an, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, waume wa kisawasawa wasopumbazwa na biashara wala na kuuza na kununua, kuacha kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikhwata al-iman, yataka tujitahidi katika khairi, na Allah subhanahu wa ta'ala anayejitahidi katika njia ya khairi, Allah subhanahu wa ta'ala anamsahilishia. Allah ametuamrisha na ametutaka siku hii ya Ijumaa tukithirishe kumsalia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, na si siku ya Ijumaa tu, Ijumaa ni tukithirishe kumsalia Mtume, lakini ataka saa zote Muislamu akithirishe kumsalia Mtume, na kila anapotajwa Mtume aseme Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai rashidin wa man sara ala darbihim wahtada bihudahum ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansurna, Allahumma ansurna, Allahumma ansurna, wansur almuslimina fi jami' asqa'i alalam fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara wa ayyidhum bita'yidika ya dhal quwwati al-matin. Allahumma aslih lana dhurriyyatina, Allahumma aslih lana dhurriyyatina, Allahumma aslih lana dhurriyyatina. Allahumma ij'alhum hudata muhtadin wa la taj'alhum dhalina wa la mudhillin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. Rabbi ighfir lana wa liwalidina وللمؤمنين والمؤمنات. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعافي مبتلانا، وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.